Habari za saizi mwana SnS, popote pale ulipo, bila shaka unaendelea vizuri. Tupo Zanzibar. Hii ni hospitali ambayo inaitwa Urban Care Clinic, ipo Fumba Town, Zanzibar. Kwa hiyo kama umeona kwamba tumeamua kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar, maeneo ya Fumba, basi ujue kuna jambo zuri sana linaendelea hapa. Kwa nipo na Catherine Mwaura ambaye yeye ndio mfanyakazi wa hapa, lakini cheo chake atakisema mwenyewe. Lakini kwa utambulisho wa mwanzo, najua umebobea kwenye mambo ya lishe.
Yeah, msosi.
Mambo ya msosi.
Yeah, wanasema msosi. Wengine wananiita daktari wa msosi.
Daktari wa msosi. Oh, basi hebu Catherine jitambulishe vile ambavyo unapaswa kujitambulisha.
Haya, kwa majina naitwa Catherine Nyambura Mwaura. I am a clinical nutritionist au ukipenda wengine wanasema dietitian, kwa Kiswahili mtaalamu wa lishe bora. Yeah, kwa hivyo my speciality ni mambo ya lishe na kuwasaidia watu kuwa na afya nzuri, na pia ambao wana magonjwa yasiyoambukiza au magonjwa yanayoambukiza, nawasaidia kujua jinsi watatumia vyakula ili wapate nafuu. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukija hapa Urban Care Clinic hapa Fumba Town, ukiwa unataka kupata dondoo, tips muhimu muhimu na namna ya kuishi maisha bora yanayoendana na ulaji mzuri, basi Catherine ndio mtu pekee wa kumuona hapa. Catherine, kabla hatujaingia kuzungumza mada yetu ya leo and mahususi kabisa kwa ajili ya wanawake, siku ya wanawake duniani, tuifahamu kwanza hospitali Urban Care imejikita kwenye nini, imebobea kwenye nini?
Yeah.
Hebu tutambulishe kwa maneno tu ndio tuijue hospitali.
Okay. Okay. Urban Care Clinic ni kliniki ambayo inapatikana kama Frederick alivyosema, tupo Fumba Town Zanzibar, na pia tuna kliniki yetu Jambiani hapa Zanzibar. Kwa hivyo Urban Care Clinic inatoa huduma bora kwa wagonjwa. Sisi tunajivunia kuwa tuna usikivu na umakini. Kwa hivyo kila mgonjwa akija hapa Urban Care Clinic anahakikishiwa kuwa atapewa huduma bora na madaktari wetu wako very specialized na utafurahia. Wagonjwa wengi hata wanatamani waendelee kubaki hapa. Kwa hivyo it's a beautiful place to be. Kwa hivyo ningeshauri watu waweze kuja kututembelea na tutaweza kuwasaidia.
Ni wapongeze kwa kweli kwa muonekano wa hospitali inavutia.
Asante.
Ndio maana mgonjwa hataki kuondoka kwa sababu anahisi yuko hoteli, sijui kumbe ni hospitali.
Asante. Ndio. Yeah.
Mazingira mazuri ya kufanya hata upone haraka kabla hujapewa tiba.
Asante. Asante.
Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru.
Sasa kwa hiyo tutaendelea kuifahamu vizuri hospitali ya Urban Care Clinic ya hapa Fumba Town na mengi zaidi, wapi utafikaje, tuta share na wewe kadri tunapokuwa tunafanya vipindi. Lakini leo tunazungumzia mada muhimu sana ambayo inawahusu akina mama. Na hii hapa ni, umesema naweza nikaita PCOS ama PCOS ama
Yes, au polycystic ovarian syndrome.
ni kitu gani hiki, Catherine?
Mwanzo nianze na hili tatizo PCOS, PCOS, polycystic ovarian syndrome.
Yeah.
Watu wanapenda sana kuita PCOS. PCOS inakuwa kama vile sio kitu kibaya. Lakini tukisema polycystic ovarian syndrome tunawatisha watu. Kwa hivyo hili tatizo ni la wanawake peke yake, and that is why tumechagua hii topic tuangazie lishe bora kwa watu ambao wanaishi na PCOS, kwa sababu ni International Women's Day tarehe 8 mwezi wa 3. Tungetaka kuwashauri wanawake na pia kuambia watu kwenye jamii jinsi ya kusupport watu ambao wanaishi na ugonjwa huu. Kwa hivyo PCOS, PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome, ni tatizo lina waathiri wanawake ambao wako katika umri wa uzazi. Kwa hivyo inaweza waathiri teenagers, hata watoto wa miaka 13, mtu yeyote ambaye ameanza hedhi. Sawa, ndio tunamweka kwenye kikundi cha anaweza pata mtoto. Kwa hivyo inaathiri wanawake wengi. Kwa hivyo watoto pia miaka 13, 14 tunapata pia anapata PCOS. Kwa hivyo inakuwa mambo mawili ya kuangalia ni mwanzo, wanapata hedhi ambazo zinakuwa kwa siku nyingi, kwa hivyo zinachukua muda mrefu kabla ziishe, au wengine hawapati hedhi kabisa.
Mm.
Alafu la tatu, tukifanya ile picha ultrasound, tunaona kuwa kuna uvimbe katika the outer edge ya yai ya mwanamke. Kwa hivyo kuna zile sacs ambazo sasa ndio tunaziita cyst, au kwa Kiswahili tunaweza sema uvimbe.
Mm.
Kwa hivyo huo uvimbe ndani unakuwa na mayai ambayo hayajakomaa, ambayo tunaziita follicles.
Yeah.
Sasa hayo mayai yasipotoka, ndio sasa tunasema mwanamke ana PCOS, kwa sababu huo uvimbe kunakuwa na maji na uvimbe nyingi. Polycystic inamaanisha ni vifuko vya maji vikiwa vingi.
Oh.
Sasa hapo ndio tunasema mwanamke ana PCOS.
Aha.
Ndio.
Na tatizo hili kwa takwimu za Tanzania na kidunia kwa ujumla zikoje? Wanawake wangapi wanaathirikaje kwa wingi wanawake, lakini pia nini husababisha?
Okay. Kwa hivyo Shirika la Afya Duniani linaripoti kuwa wanawake 8% hadi 13% duniani wanaathirika na ugonjwa wa PCOS.
Mm.
Tukitaka kuelewa kwa ufupi, ni kati ya wanawake 10 mmoja anakuwa na PCOS.
Ah.
Kwa hivyo tukisema 3% hadi 13%, tunaona watu wachache. Lakini tukisema mwanamke kati ya wanawake 10 mmoja anakuwa na PCOS, kwa hivyo inamaanisha wako watu wengi wanaishi na PCOS. Lakini pia 70% hawajagunduliwa.
Ah.
Kwa hivyo pia ugunduzi wa hili tatizo bado upo chini. Kwa hivyo wanawake wengi wanapata matatizo ya kupata ujauzito, na PCOS mara nyingi ndio inakuwa inasababisha fertility issue au mama kutobeba ujauzito.
Mm.
PCOS ndio inakuwa changamoto ya kwanza.
Mm. Tatizo linaanzaje kwa ufupi?
Okay, tatizo kwa ufupi, yani hizi symptoms zinaweza kuwa au dalili zinaweza kuwa kama za ugonjwa nyingine. Kwa hivyo lazima daktari angalie dalili nyingi.
Mm.
Kwanza tunapata wanawake wengine wanapata nywele la kama ndevu, lakini sio wote ambao wana nywele yani unakuwa kawaida ulikuwa hauna alafu zinaanza kuota, au unapata una nywele nyingi, au chunusi, acne, wanawake wengi wanapata acne, au uso zao zinakuwa zina mafuta mengi.
Ah, oh.
Wengine wanaongeza uzito kwa haraka. Kwa hivyo unapata mtu alikuwa mwembamba alafu unanenepa.
Ananepa tu ghafla.
Na ndio maana huwa nashauri watu, ukiona mwanamke amenenepa, hamjaonana naye, usimwambie umenenepa.
Mm.
Haujui mtu anapitia changamoto ipi, okay?
Kweli.
Kwa hivyo hizo ndizo dalili ambazo mtu anaweza ziangalia. Pia kwenye hedhi, either haupati hedhi, ulikuwa unapata alafu zimesitishwa, au ukipata inaenda kwa muda wa siku nyingi. Lakini pia daktari lazima afanye ultrasound, apige picha kuangalia mayai imekaa vipi. Kwa hivyo akifanya ultrasound ndio pale tutaangalia ule uvimbe, zile cyst ambazo ndani kuna mayai ambayo hayajakomaa. Kwa hivyo tunajua mayai yapo mengi na hayajakomaa na hayo mayai hayajatoka. Kwa hivyo ndio maana inakuwa mwanamke anapata tatizo kupata ujauzito. So fertility, kutopata ujauzito ni dalili nyingine. Kwa hivyo kama unahisi kuwa una hizi dalili, ni vizuri usinisikilize useme jamani nina PCOS, nenda kwa daktari. Pia hapo unaweza tutembelea Fumba Town na Urban Care. Madaktari wetu wataweza kukufanyia ultrasound, wataweza kufanya vipimo vya damu ili kuhakikisha kama ni PCOS au ni tatizo lingine. Yeah, kwa hivyo hizo ndizo dalili ambazo tunaweza angalia.
Unaelezea, nahisi kwamba ili kuweza kulijua tatizo mpaka umuone daktari mzoefu ama hospitali kubwa, ndivyo ilivyo?
Yes, kweli kabisa. Ndivyo ilivyo, kwa sababu hatuwezi, yani watu wanaamini sana Dr.
Mm.
Google. Wanaenda wanaandika, lakini daktari anaangalia kitu kwa njia zote, kwa sababu kuna wanawake wengine ukifanya ultrasound haionyeshi hizi cyst, uvimbe ambao tunaona.
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri ukamwone daktari ahakikishe kuwa kama ndo PCOS au ni kitu kingine.
Yeah.
Na wanawake wanashauriwa kuwa nenda ukafanyiwe hivi vipimo. Ukisikia unahisi kama kuna dalili, ni vizuri ukaenda kwa daktari mapema ili uweze kuangaliwa kama ni dawa atakupa au ni kubadilisha mtindo wako wa maisha. Utaweza kuhudumiwa na daktari ambaye anafahamu vizuri matatizo ya wanawake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wapo ambao kupitia maelezo yako tayari wameshajihisi, yaani kuna dalili zina check nyingi, ana check kweli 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 na anahisi kabisa na hili tatizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa matibabu yake yakoje? Lakini pia labda utuongezee pia na labda lishe pia inaweza ikachangia labda kupunguza.
Kabla sijaenda kwenye matibabu, kuna kitu ningetaka tuelewe ikija kwenye PCOS.
Yeah.
Changamoto inakuwa mwanamke anatoa zile homoni za mwanaume ambazo tunaziita androgen.
Ah.
Sawa? Kwa hivyo hakuna usawa wa homoni za mwanamke na mwanaume, kwa sababu anatoa homoni za mwanaume na anatoa homoni za wanawake.
Mm.
Kawaida yani kila mtu. Lakini wakati androgen za mwanaume zinakuwa nyingi, ndio maana tunasema tunapata nywele. Kwa hivyo zile androgens, na hapa tutaweza tukishaelewa androgen ndio sababu ya issue ya PCOS, tutajua jinsi ya kuweza kujua kama matibabu yanafanya kazi.
Yeah.
Kwa hivyo matibabu yako hivi, daktari atakayemuona, primary doctor, ukimuona atakupa dawa, sawa?
Mm.
Atakupa, na ni vizuri ukatumia zile dawa. Wakati mwingine zinakuwa kama ni msichana mdogo, labda hata mtu ana miaka 20, anaweza patiwa dawa za fertility.
Okay.
Okay? Kwa hivyo matibabu yake yanakuwa kama vile unatibiwa kama mtu mkubwa au mtu ambaye ana tatizo la kupata ujauzito, kwa sababu daktari anajaribu kukusaidia. Lakini sasa tuangalie issue ya lishe ambayo ndo mtaalamu wa lishe hapa.
Naam, naam.
Tunaangalia kuwa lishe inachangia kwa kusaidia dalili za PCOS kupunguza. Hatusemi kuwa zinamaliza PCOS, tunasema zinasaidia zile dalili kupunguzwa.
Mm.
Kwa hivyo kama mtu ana stress, tutamwomba aonane na mwanasaikolojia au tutawasaidia watu kwenye familia, kwa sababu stress management ndio msongo wa mawazo ndio inakuwa changamoto pia, kwa sababu inaathiri afya ya mtu. Tukiangalia kwenye lishe, tunawafahamisha kuwa watumie vyakula ambavyo havina mafuta mengi, kwa sababu kwa kawaida ugonjwa wa PCOS unasababisha uzito kuongezeka na ile cholesterol ambayo iko kwenye mwili inaongezeka sana.
Mm.
Ndio maana wanawake ambao wana PCOS wanakuwa pia wana ugonjwa wa kisukari au ugonjwa wa moyo au ugonjwa wa pressure.
Ah.
Kwa hivyo inaweza waathiri afya yao. Kwa hivyo hapa kama mtaalamu wa lishe ninaanza safari nao kabla wafikie hapo. Kwa hivyo wanasayansi wanafanya research na kuna research ya kutosha kuonyesha kuna diet ambayo tunaita Mediterranean diet ambayo ni nchi kama Italy wanatumia. Kwa hivyo ukienda kwenye hoteli za Waitaliano wanatumia mafuta ile olive oil wanamwagilia kwenye chakula.
Mm.
Hiyo olive oil inakuwa ni mafuta mazuri ambayo tunaweza tumia kwenye lishe yetu. Kwa hivyo lishe ya Mediterranean inakuwa ina vyakula vina fiber, kwa mfano mboga za majani, zile salads zinakuwa ndo zipo nyingi. Mafuta ambayo tunatumia mafuta ambayo hayagandi. Kwa hivyo mafuta yote ambayo unanunua dukani na yanaganda, hayo mafuta tunasema sio mazuri kwenye afya kwa mtu ambaye ana PCOS. Kwa hivyo mafuta yote ambayo inauzwa kwenye vichupa ambavyo unaona ndani transparent, hayo mafuta hayagandi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo lishe nyingine ni matunda. Matunda yanasaidia sana kwa sababu anapunguza vile vyakula vya mafuta, anapunguza vyakula ambavyo vimekobolewa na anapunguza vyakula ambavyo viko processed. Na hiyo itamsaidia sana kwenye kupunguza uzito au kuhakikisha kuwa hatafika kwenye kiwango ambacho uzito umeongezeka. Yeah.
Umetaja lishe vizuri kabisa, lakini pia mwili ukiwa mkubwa ukinenepa, mazoezi yanahitajika, umeeleza hivyo. Sasa hivyo vyote ukivifanya kwa usahihi, tunawezaje kujua kama vinasaidia kuvizingatia?
Okay. Kuna zile dalili tulizitaja. Kwa mfano kama ni ongezeko la androgens, homoni za wanaume, kama una nywele, kama unafuatilia lishe, matibabu ya daktari na mazoezi, tutaanza kuona nywele zikipungua.
Oh.
Kama ni chunusi ulikuwa nazo kwa wingi, utaona acne inaisha, chunusi inapungua. Kama uso wako ulipata mafuta mengi, tutaanza kuona inapungua. Kwa hivyo zile dalili ambazo ulikuwa nazo tukianza issue ya lishe, tutaanza kuona zinapunguza. Kama uzito ulikuwa umezidi, tutaona kilo zinapungua. Wanawake akija kwenye kliniki yangu kama mtaalamu wa lishe, nafanya vipimo. Kwa mfano tunampima kiuno na tunampima kwenye hips. Hizo na kila mwezi mgonjwa akirudi nitakuwa nazipima. Kwa hivyo tutaanza kuona uzito unapunguza pia. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunaweza measure kama lishe, mazoezi na matibabu ya daktari yanasaidia.
Okay.
Yeah.
Kuna umewahi kumsikia Dr. Janabi?
Sijawahi msikia.
Ni ndo mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Amekuwa akisisitiza sana, ana trend sana Tanzania kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa akisisitiza watu lishe bora. Sasa wa Muhimbili, umemsikia mara nyingi kila akiongea lazima watu waambie.
Oh, CEO wa Muhimbili. Yes, nimemsikiliza. Yes, nimemsikia. Yes.
Sasa anakuwa anawashtua watu wengi sana.
Yes.
Wakati mwingine wanasema tuache kidogo. Kwa hiyo sasa nataka nikuulize hilo swali. Tupe sasa dondoo, tupe tips za ulaji mzuri wa hasasa mwanamke, kwa sababu ni topic yao ambayo itawasaidia kuweza kuepukana na tatizo hili.
Yeah. Mwanzo tuachane na vyakula ambavyo vimepikwa na mafuta mengi.
Okay.
Kwa hivyo tunasema chipsi, mishkaki, soda, kachori. Yani kwa hapa Zanzibar ndo vyakula vyetu ndo vina mafuta. Kwa hivyo ukitoka hapa nje kila kitu kinakuwa kina mafuta mengi. Kwa hivyo vyakula ambavyo vina mafuta mengi, mgonjwa wa PCOS anatakiwa aziondoshe. Anaweza tumia mara moja moja, isiwe kila siku, isiwe kila wiki, lakini apunguze vyakula vya mafuta. Pili, apunguze sukari ambayo anatumia, yani sukari ambayo tunaongeza kwenye chai. Huwa na washauri jaribu kwenda kwa siku kama 21 bila kutumia sukari ya kuongezea. Okay. La tatu, hakikisha kuwa unakunywa maji ya kutosha. Kama uzito umezidi, na washauri watumie zaidi ya lita 2.5. Zaidi ya lita 2.5. Watu wengi hawaangazii hilo. Another tip ni vyakula ambavyo vinaweza tusaidia kwenye mafuta mazuri ni mbegu za chia, mbegu za maboga, mbegu za kitani, kwa Kiingereza wanasema flaxseed, zinakuwa zina mafuta mazuri. Mazoezi, jitahidi ufanye mazoezi mara 3 kwa wiki, angalau dakika 45. Kwa sababu wanawake wengi ambao wana PCOS uzito wao umepitiliza, dakika 30 za kwanza za mazoezi mwili ina burn, inachoma sukari ambayo imezidi mwilini. Lakini baada ya dakika 30 kwenda na juu inayeyusha mafuta ambayo yapo in excess kwenye mwili wetu. Kwa hivyo mazoezi angalau iwe dakika 45 hadi lisali moja. Na mazoezi ni nini? Mazoezi sio kutembea. Ukitembea kila siku sio mazoezi. Mazoezi ni mazoezi ambayo mpigo wako wa moyo upo juu, yani una hema. Kwa hivyo lazima uwe katika ile hali kwa dakika 30, 45 au hadi lisali moja. Hiyo ndio tutahesabu kama ndo mazoezi ambayo yanatosha. Mengine, ni vizuri mtu akaje kumwona mtaalamu wa lishe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vipimo ambavyo tunafanya hazilipiwi, ni kama kupima uzito wako, tunaangalia kiwango chako cha maji mwilini, tunaangalia kiwango cha mafuta, tunaangalia metabolism yako ya mwili ikoje, tunaangalia ni asilimia ngapi ni mafuta, asilimia ngapi ni muscle. Sijui muscle wanasemaje kwa Kiswahili?
Misuli.
Misuli.
Yeah.
Tunaangalia pia mafuta ambayo yapo kwenye viungo vyako vya mwili, tunaangalia kama ipo juu, ili tukianza ratiba ya lishe, tukianza ni kama ni vyakula vya wanga unatumia kiasi gani, tutakuwa tunajua tumeanzia wapi na ni wapi goli yetu tunaelekea. Kwa hivyo kama ni mwanamke ambaye ana lengo la kupata ujauzito, tunatembea naye, kwa sababu swala la lishe sio swala la kujifunza kwa siku moja. Kwa hivyo tunatembea naye, kwa hivyo ni safari ambayo tunaanza nao hadi wakati wataweza kufikia lengo lao. Yeah.
I say. Sasa kuna wale ambao wana hizo dalili, wameshaongezeka kimwili, wana hizo ndevu, wana nini.
Yeah.
Wamesikia kutoka kwa watu kwamba sisi tuna supplements ambazo zitakusaidia kupunguza hiyo shida yako, kunywa hizi kwa wiki ngapi nini, hizo vipi hizo?
Yeah. Watu wanapata pesa, lakini sitaki kuharibia biashara. Supplement zinaweza tumika, sawa, lakini ziwe na uwe na daktari au dietitian, mtaalamu wa lishe aweze kukuangalia ni supplement zipi unahitaji. Hizi supplement hazifai kuchukua nafasi ya vyakula. Vyakula ndo muhimu. Hizi supplement daktari akishafanya vipimo aone kuna supplement ambazo unahitaji ndio atakuongezea. Tumia zile supplements, ni nzuri, zinasaidia. Kwa mfano vitamin D, calcium, omega 3 ambayo hawa wanawake wanahitaji. Kunao wanatumia lakini wanatumia kiwango kidogo, kwa hivyo haipati ile nafuu ambayo angetaka kuhitaji. Kwa hivyo daktari au mtaalamu wa lishe ataweza kukusaidia akupe dosage ambayo itaweza kukusaidia. Wengine wanatumia pesa nyingi, lakini ile dosage ambayo anahitaji inakuwa ni kidogo, au wanazidisha, ambayo ukizidisha inakuwa sumu kwenye mwili wako. Kwa hivyo ni vizuri ukafuata ushauri wa daktari, mtaalamu wa lishe, ili akupe information ambayo ni nzuri, kwa sababu huko nje watu kwenye mitandao wanasema vitu vingi.
Yeah.
Kunazo supplements zinasaidia watu, kwa hivyo daktari ataweza kukushauri ili usipate athari za kutumia supplements kwa wingi, kwa sababu kwa mfano vitamin D tukiitumia inawekwa kwenye maini. Kwa hivyo ukitumia kwa wingi italeta changamoto kwa mwili. Kwa hivyo daktari, mtaalamu wa lishe unatembea nao ili waweze kukusaidia. Vyakula ambavyo wanaweza zitumia, mbegu za chia zinakuwa zina omega 3. Mbegu za kitani flax seeds zinakuwa zina omega 3, lakini hizi mbegu flax seeds lazima tuzisage kwanza. So tukizinywa zikiwa hizo mbegu hazichukuliwi na mwili, hazikuwa digested kwenye mwili. Kwa hivyo tukisaga tunaisaidia mwili yetu kuzichukua. Pia tunaweza tumia samaki kama samaki wa tuna, samaki wa salmon, samaki wa mackerel. Hapa Zanzibar samaki wapo wengi, hao samaki wapo wengi. Kwa hivyo tunapata yale mafuta ambayo ni mazuri kwenye mwili. Yeah.
Na kuna wale ambao wana imani kwamba PCOS inasababisha depression. Je, ni kweli?
Yeah. 100% true. 100% true. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanawake wanapata changamoto nyingi. Ulikuwa labda ni msichana mdogo, alikuwa very slim, uzito wake ulikuwa sawa, alafu miezi miwili, miezi mitatu ashabadilika.
Yeah.
Kwa hivyo kama ni wale teenagers ambao bado wanaenda secondary, au hata mtu ana miaka 25, 30, anakuwa na ile body image ambayo sio nzuri. Na watu wetu kwenye jamii washazoea kuwasema watu, umekuwa bonge, umenenepa sana, fanya mazoezi, wanasema mambo mengi.
Yeah. Hawakopeshi. Yeah.
Kwa hivyo hayo mambo yanaweza fanya mtu apate sonono, depression, sonona, depression.
Sonona. Yeah. Kweli.
Pia hawa wanawake wana tatizo la kupata ujauzito. Kwa hivyo wanapata depression, sonona, because it is a difficult situation mwanamke kuwa labda umeolewa au unataka kupata ujauzito lakini haushiki.
Haushiki.
Na tena ukiwa na depression, sonona, hautaweza kupata ujauzito because ili uweze kushika ujauzito inaanza kwenye ubongo.
So akili yako ikishafunga, pituitary gland ikishafunga, then ujauzito hauji. Ndio maana madaktari huwa wanasema ukitaka kushika ujauzito hata usiwaze. Yani just endelea na maisha yako kawaida, alafu it happens when it happens.
Mm.
Lakini sasa hawa wanawake inakuwa miaka imesonga, wametumia madawa, wamefuatilia madaktari wengi, kwa hivyo depression inakuwa ndo changamoto. Una imagine Frederick, mimi nipo hivi, alafu baada ya miezi 6 napata ndevu kama wewe, napata chunusi.
Yeah. I see. Lazima ni kuona kuangalia kwa namna tofauti ambao utagundua, sio itakupa mashaka na utapenda.
Unaona? Exactly. Kwa hivyo watu kwenye jamii, inaweza kuwa kama mke wako ana PCOS au rafiki yako au ndugu yako, be friendly.
Mm.
Ukiona vizuri, ukiona mtu ameongeza uzito, sio lazima useme. Yani, na sio lazima, yani huwa naambia watu kama mtaalamu wa lishe, sio lazima uwe mwembamba ili afya yako iwe nzuri. No. Unaweza kuwa una uzito lakini sio haujapitiliza. So wanawake wajue kuwa wanapendeza walivyo na kuna suluhisho, tunaweza kupa support, tutembee nawe kwenye ile safari. Wasaidieni kama chakula chao wanahitaji kula vyakula healthy, msimweke kwenye majaribu mje na keki na soda na nini, mpeni support nyumbani, kwa sababu sisi wote kwenye jamii tunatakiwa tuwe na lishe bora.
Mm.
Kwa hivyo isiwe lishe bora tu kwa yule dada, yule mwanamke nyumbani akiwa peke yake, tuwape support kwa kuwasaidia.
Unamwambiaje mpendwa wako, mtu wako wa karibu, rafiki, mkeo ambaye ameongezeka uzito na hupendi aendelee kuwa hivyo kwa sababu ya sababu za kiafya ama kimuonekano, unatumia lugha gani asijisikie vibaya?
Yeah. Sio lazima umwambie amenenepa.
Unamwambiaje sasa?
Umependeza. Yaani ukimwona ameongeza uzito,
Nataka apunguze, yani tufanye mchakato uzito wake upungue,
unaweza mwambia kitu ka kesho tunaweza naenda mazoezi, ungependa kwenda, au anza mazoezi we mwenyewe.
twende wote.
Ataona mume wangu anafanya mazoezi, acha nijaribu. Au tu umwambie tu kesho naenda mazoezi, tunaweza enda wote, au unaonaje?
Mm.
Au ukienda shopping kumnunulia vitu, nunua matunda, nunua mboga za majani. Yani ataanza kuona okay, hata mume wangu au mpendwa or kaka yangu ana niletea vyakula ambavyo vipo na faida kwenye mwili. Usimwambie kila siku. Kisha mwambia siku ya kwanza, twende mazoezi, aseme mimi nishachoka.
Mm.
Sio lazima umwambie kila siku. Anaweza kuwa labda hajafika hicho kiwango cha kutaka kufanya mazoezi, lakini huwa na kila kitu tunasema kama wataalamu wa lishe, lishe ni 80% na mazoezi 20%.
Mm.
Kwa hivyo ukiwasaidia, kama nyinyi kama familia mbadilishe lishe yenu, kama ni mtoto au a young lady ambaye bado yupo secondary, wazazi wake au anayemwangalia aanze kupika vyakula ambavyo havijakobolewa, watumie matunda kwa wingi. Kama ni zile chips, sausage, mandazi, waache kununua nyumbani, hata yeye mwenyewe ataanza kubadilisha lishe yake. Mazoezi, kama bado hajafika hicho kiwango cha kutaka kufanya mazoezi, uendelea kufanya mazoezi, kwa sababu si yeye peke yake anafaa kufanya.
Mm.
Alafu wao wataanza kuona okay, au watoto wakaanza kufanya mazoezi, alafu mama yao atasema okay, kesho tutaenda basi wote. Kwa hivyo ni taratibu tu, sio lazima. Alafu kumbuka Fredrick, wanaweza fanya mazoezi na bado uzito usipungue.
Mm. Mm.
Okay? Lakini hata kama uzito haujapungua, tunaendelea kutumia lishe, tunaendelea kutumia supplements ambazo zinatusaidia, tunaendelea kutumia madawa. Kwa hivyo hii ni tiba ya muda mrefu. Kuna wanawake wana PCOS na bado hawajaweza kupunguza uzito, sababu kumbuka hii PCOS inabadilisha homoni zetu kwa mwili. Kwa hivyo mafuta mengi yanatolewa, kwa hivyo tunakuwa kwenye risk ya kupata cholesterol ya juu kwa sababu ya jinsi ugonjwa ulivyo.
Mm.
Sawa, haitokani na vyakula, yani mimi nilikaa nikala vyakula kwa hivyo nikapata PCOS. Inakuwa either inatokea kama genetics, jinsi zako ndio zinakusababisha kupata hiyo PCOS, au umekuwa na maradhi mengine ambayo yamesababisha. Kwa hivyo Ni complicated situation. Kwa hivyo mtu anaweza kaa miaka 5, miaka 10 bado ana ule uzito, lakini haimaanishi amefeli sababu hajapunguza. Aendelee tu na lishe bora, mtindo wa maisha. Yani hii support tunaendelea kuwapa muda mrefu, kwa sababu una imagine mtoto ana miaka 15 amepata PCOS, bado ana safari. You know? Changamoto nyingine ni unapata PCOS una miaka 20, daktari anakuambia itabidi upate mtoto saa hizi kwa sababu baadaye naona itakuwa changamoto. Hauna mchumba, haujamaliza chuo kikuu, utatoa wapi mume?
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hivyo changamoto zipo nyingi, kwa hivyo wanahitaji a community, watu ambao wataendelea kujielimisha kuhusu PCOS ili tuweze kuwasaidia.
Naamini kwa lugha ambayo Catherine anaitumia, hata kama una tatizo na umewekewa drip, unapata unafuu, unapata amani kwa sababu yuko pole anakuambia tatizo lako kwa unyenyekevu. Nimependa approach yako.
Asante, nashukuru.
Sasa ni wakati gani ambao wenye shida hii ya PCOS ambao wanaweza kafanya appointment na wewe kuja kukuona?
Okay, so tuna appointments za njia mbili.
Yeah.
Moja ni remote consultation. Tunafanya ushauri kwa njia ya video, simu au mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tunaweza fanya Zoom, Google Meet, tunafanya kwenye video hapa mimi na laptop yangu, labda upo Dar, upo Iringa, uko Nairobi, upo Marekani, tunafanya virtual consultation.
Yeah.
Hapa Urban Care tume specialize sana kwenye virtual consultation, ushauri wa njia ya video na simu, kwa sababu tunaona wagonjwa wa nchi tofauti. Kwa hivyo unakaa kwenye laptop yako na mimi niko kwa kwangu. Session inachukua angalau lisali moja na robo au hata zaidi kulingana na mtu atakavyokuwa sawa sawa. Au unaweza kuja ukatutembelea kwenye kliniki yetu hapa Urban Care Clinic, Fumba Town, Zanzibar, ukaweza kuonana nami, na kama kuna ushauri wa daktari mwingine au vipimo vya maabara bado tutazifanya. Kwa hivyo namba zetu nahisi utawapa,
Kama unavyoziona hapo.
alafu tutaweza kufanya ushauri kwa njia ya video kwa walio mbali au walio nyumbani hawawezi fika hapa, walio Zanzibar hata nje ya Zanzibar tutaweza kuwaona.
Yeah.
Yeah.
Basi bila shaka mwaka huu unaadhimisha siku ya wanawake duniani ukiwa umejifunza elimu mpya. Pengine ulikuwa una tatizo hilo, amesema 70% hawajui kama wana hilo tatizo.
Kweli kabisa, yeah.
Pengine kama umeitazama hii interview na umemsikiliza Catherine hapa, utakuwa umeshaona kama umecheck vitu vingi alivyovitaja, basi usichukulie poa, usidharau. Kama ambavyo wanasema sio lazima uje hapa clinic. Mnaweza mkafanya mazungumzo kwa njia ya mtandao, kwa video, ukiwa popote. Uzuri sisi tunasikika, tunatazamwa diaspora sehemu mbalimbali, na huko pengine unahitaji mtu ambaye anaweza akakuelewa kwa Kiswahili.
Yeah, exactly. Ndio.
Unajua kule labda uko na wazungu tu, ukimuelewesha kuelewi, na wewe Kizungu juu.
Kweli.
Catherine hapa inakuwa rahisi zaidi kuweza kuzungumza na sisi na East Africa tunaelewana vizuri.
Yeah. Kweli kabisa.
Catherine, niseme asante sana. Japokuwa mimi ni mwanaume, lakini kuna elimu ambayo sasa hivi pengine hata nikitoka hapa kozi ya PCOS naweza kawa nimeshaibeba vizuri na nikatoa elimu pia, lakini kikubwa zaidi kupitia hii video ambayo itaishi kwa muda mrefu.
Asante pia Frederick. Yeah. Nashukuru, asante. Yeah, kweli kabisa.
Cha mwisho ungependa kumalizia na nini hasa hasa kwenye kusherehekea siku ya wanawake duniani?
Asante. Ningetaka kuambia kila mwanamke they are beautiful. Kwa Kiswahili wanasemaje?
Wote ni warembo.
Nyote ni warembo, kama umenenepa wewe, whichever shape uko nayo, wewe ni mrembo na inawezekana tukakusaidia kupambana na tatizo hili la Polycystic Ovarian Syndrome.
Yeah.
Tunaelewa hapa Urban Care Clinic kuwa PCOS ni tatizo linawaathiri wanawake kwa kiasi kikubwa, wao ambao wapo shule au wapo kwenye kazi, kama mtu ameolewa au mtu hajaolewa. Tutaweza kutembea na nyinyi, sio mimi peke yake kama mtaalamu wa lishe, lakini pia madaktari wengine wetu hapa wataweza kukusaidia. Kwa hivyo, Happy International Women's Day.
Heri ya siku ya wanawake duniani, Niseme asante sana kwa kutazama episode hii. Bado kuna episodes zingine zinakuja tukiwa na Catherine hapa Urban Care Clinic Zanzibar. Kwa hiyo niseme asante, tukutane kwenye episode nyingine tena. Kwaheri.